Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Mwenyewe naona kama mauzauza. Basi mama ndo akaja pale akasogea. Mama akashusha begi, huyu mdogo wangu ndo akanishika mkono. He, naona anaweza kutembea. Hao tukaingia mpaka ndani. Nikasema, nikamwambia mdogo wangu, nikamwambia sasa cha kufanya. Sasa hizi sikutembea sinaweza, kati nimetoka kule siwezi kutembea. Yaani haijalishi ndo nafika sasa hivi twende kule juu nikale kiti moto cha kutosha. Kama nakufa. Na nife.
Ufanye umeshakula Kangubi tayari.
Nimeshakula nimeshiba. Basi tumetoka, tumeita bajaji. Kuna rafiki yangu mmoja hivi akaniambia mimi sasa naendesha bajaji. Akaja akatuchukua, tumeenda ametuacha pale, tumekula kitimoto, tukasema kingine tubebe.
Uko fresh, miguu haiumi.
Hayumi hapo. Ananishikilia lakini kutembea peke yangu siwezi. Watu wananishangaa. Huyu mdada imekuwaje? Amerudi ukoje? Basi tumekula pale tunarudi, kasema nyie tubebe ya chakula usiku nyumbani wenzetu. Tumefika huku. Nimekaa hivyo hivyo. Wakawa wanakuja marafiki zangu wengine wananichukua wananifanyisha mazoezi. Akasema ah, huo mwili huo bwana eh. Ndio maana huwezi kunani. Unaona kama miguu inakusumbua. Anifanyisha mazoezi, anifanyisha mazoezi. Kadri siku zinavyozidi kwenda na hali inazidi kuwa mbaya. Ikafika mahali siku nimelala, namwambia mama hata kugeuka ubavu naomba mje mnisaidie.
Ilichukua kama miezi mingapi? Na ulikuwa unafanya nini kwa mama sasa umesharudi? Ulianza kujishughulisha na chochote?
Sikujishughulisha chochote, nilikuwa nimekaa tu bado yani Najishangaa kwanza bado si Basi na ile hela nimeshakula yote.
unajiangalia. nini kimetokea? Hauna kitu sasa.
Sina
Ulirudi kama na shilingi ngapi?
Ilikuwa kama na 40 na kitu hivi.
Na kama tunashinda kwenye kiti moto kila siku. Ah, itakuwa iliisha haraka sana.
Basi nilikuwa tu nimekaa tu. Sasa siku namwambia mama, naomba mje mnisaidie, mimi siwezi kabisa hata hapa nipolala. Mama akaniambia umeshaanza wewe. Huwezi. Nikamwambia siwezi kabisa. Yaani kile nikisema nijitahidi hata nigeukie upande wa pili hivi. Wanasukuma tu kama nguruwe hivi na nalia upande wa pili. Nikitaka kuinuka tena wananivuta. Basi mama kaniambia, ndugu yangu, maisha hapa ni magumu, utapambana. Wadogo zako wanaenda shuleni, mimi maisha yangu ni kwenye kuni. Nazagaa tu kuni ndo tuuze tupate chochote tufanyeje? Utakuwa unashinda hapa peke yako. Hao wadogo zangu ndo wanatambaa sasa.
Kwa hiyo inabidi wakuwekee kuni uendelee kuuza, wenyewe wanaenda kupambana.
Hata hawaniwekei, wanaziacha hapo, mtu akizitaka anachukua, amezifunga funga vimzigo ameweka jikoni. Nimechukua kimzigo kimoja, ananiletea hela ndani, anaondoka.
Anaondoka. Hiyo ndio ilikuwa biashara ya mama.
Ehe, na mpaka kesho ndio biashara yake. Basi siku zinavyozidi kwenda watoto wananipenda sana. Twendeni kwa Dawaida jamaa, Datina tukamwangalie. Upo umelala? Naambia ah, sasa hizi nipo tu. Tukuinue? Wananiinua, nakaa. Tukuweke kwenye mkeka.
Kwa nini tena ulikuwa ujali? Yaani unajua wewe ni mgonjwa alafu ulikuwa kama huna habari. Kwa nini ulikuwa na moyo huo?
Yaani sijali hata kidogo. Yaani nilikuwa nasema hivi Mungu yeye ndo anayejua.
Na unaamini nitapona.
Sijala cha mtu. Yaani kila nikisema nikumbuke nivute kumbukumbu. Sijala cha mtu, sijafanya chochote. Kwa hiyo nikawa tu na amani. Nasema hivi leo tunataka tukutoe nje. Tukuweke kwenye mkeka. Wameweka mkeka hapo, wamenisukuma. Wameniweka kwenye mkeka wakanikalisha. Hao wamenivuta.
Ah, yaani hiyo baada ya kuwa umekaa sana ndani.
Utoki. Utoke hata nje sasa. Tena kale pale. Kalikuwa kajacha sana kale. Kamalia.
Toka nje.
Basi tuko wamenitoa, wamenivuta. Nimetoka wameniweka kipale. Nimekaa. Sasa wakijisahau mvua ikija. Angalia Mungu wangu we.
Ana- Kukuvuta.
Wanakumbuka tena. Na tena ipo nje. Wanakuja tena mbio wanaitana.
Tena hata kushika ukutani hivi ulikuwa
Siwezi yani. Wananivuta au Tukuvue nguo, naambia ah, nitavua mwenyewe.
Ndani.
Nitahangaika hapo.
Hapo mama hajarudi, yuko mzigoni.
Yaani anarudi zake yani akiwahi saa 9.
Saa 9.
Kwa sababu anapoenda kuzagaa ni mbali sana.
Parefu.
Watoto nipo nao tu hapo. Basi hivyo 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 hivyo. Sasa kumbe ile wanavyonivuta kama wananifanyisha mazoezi kila siku.
Ingiza.
Siku akaniambia jaribu wewe mwenyewe, wakawa wananisukuma sasa, hawajaweka mkeka. Wananisukuma, wananisukuma.
Huku umekaa?
Nimekaa chini. Nikasema mbona kama naweza.
Kipindi hiyo na kibaskeli hamna. Si kawaida hiyo.
Sina hii baskeli nilipata tu mwaka jana.
Kwa kama naweza hivi.
Kama naweza kusukuma. Nikamwambia mniache kwa. Nikajaribu hivi. Wewe unacheka. Anaweza. Nasota mwenyewe huyo huyo huyo. Wakasema rudi tena ndani, yaani wanaona kama wenyewe mchezo. Tena hivyo hivyo na wenyewe wamekaa chini. Na wenyewe wanaburudika.
Ah, na wenyewe wamekaa chini tunasota wote sasa hivi. It was nice game, eh.
Tunaenda hivyo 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 hivyo. Baadaye nikasema Alafu mama ajui. Akiwa mama sifanyi chochote natulia.
Ah, unajikausha.
Mama akasema, "Wewe mbona upo nje?" Anaweza kawa hivi, anashangaa nipo ndani. Nani amekuleta? Mimi kimya. Naambia mimi mwenyewe. Sema, umeanza unapona. Ila tu kwenye maombi ndo kila siku tulikuwa tunaenda kanisani.
Maombi wanakupeleka. Hapo inabidi ubebwe, hamna ujanja.
Wananipeleka. Tunakuja bajaji wananinyanyua, wananipeleka kwenye maombi.
Unaingia. Kanisa liko wapi hapa? Mbali.
Kipi liko mbali kule juu.
Kule juu. Lazima upige maombi.
Tunaenda. Kila siku jioni mama anajitahidi anafanya shughuli zake, lakini anajitahidi jioni anarudi, tunaenda.
Hakuna mtu aliwahi kutokea akasema sasa tumeshindwa kote, twende kwa waganga kuagua.
Mimi mwenyewe kwa waganga kiukweli sitaki, hata mamangu alikuwa hataki. Mpaka ndugu zangu wengine wapo tu huko hawaji hata kuniangalia kwa sababu nilikataa.
Na nitakusema hivyo, hamna ndugu aliyekuwa anasema jamani sasa tukagele kono, tugele kono.
Kwa sababu kuna siku alikuja shangazi yangu akatudanganya na mama akasema hivi, nataka nimpeleke hospitali. Nikasema kama hospitali tu labda tuje tukajaribu, hamna shida. He. Sasa nikashangaa huku tunakwenda kuna hospitali gani tena huko?
Wapi ilikuwa?
Hospitali siko hapo Itunda. Sasa nikasema labda tunaenda ya Mtua Mwaya. Hey, Mwaya tunapitiliza.
Mlikula bajaji kwenye pikipiki kakushikia.
Kwenye pikipiki amenishikilia kinguvu nyuma. Na legamka lakini hivyo hivyo. Nashangaa tunaingia stendi ya mbuzi hao milimani, nikasema ehe, leo nimeshikika.
Kuchi.
Ila sasa hapo kipindi hicho mtu akinishika naweza. Nikamwambia wewe kaka, nikashangaa yule mganga anasema leta wembe. Yani mimi nikisikia tu neno wembe.
Mlifika mpaka kwa mganga? Mtu ilikuwa wapi? Sehemu gani?
Stendi ya mbuzi afu una
Sasa wewe umuulizi huko, umuulizi shangazi tu itakuia.
nilimuuliza shangazi huku ndo sasa akaniambia tulia hivyo hivyo.
Usilete ubishi.
Nikasema hapa leo nimeshikika.
Tukafika kwa mganga.
Nitafanyaje? Tumefika pale yule mganga akafanya, nikamwambia mimi wembe mimi siwezi, yani ni kelele. Akania kiunoni, miguuni.
Wanataka kuchanja wapi? Kwamba ndio utapona.
Ehe. Anaanza kusema sijui amemloga sijui na nini zake, nikasema mimi sitaki kusikia kabisa.
Bana nataka kujua alivyotabiri. Alisema amekuloga nani? Si woga wanatabiri. Yaani mimi nina hamu mwenzio.
Anambia anasema yeye kuna mtu sijui amechukua sijui nguo zako za ndani sijui mwanamke.
Alivyotabiri sasa.
Hivi hao wanawake ni wako wawili sijui nini. Waangalia na naambia sijui niangalie runinga, nikasema siangalii.
Runinga ipo kweli?
Nikasema mimi siangalii chochote. Ana kama kusimu hivi kubwa. Kuna kibegi fulani anataja kweli. Nikasema mimi lakini hainiingia akilini.
Kiti kibegi fulani.
Nikasema yupo kuna siku ulikuwa una cheni zako na hela zako zilipotea katika mazingira sijui ya kutatanisha sijui. Yaani mimi simuelewi kabisa.
Lakini hizo story ni za kweli.
Sawa, hata kama nilikuwa naongea vya kweli lakini mimi akili yangu
Ukawa anakuchanganya. Tu kwenye kuchanjana ikawa shughuli nzito.
shughuli. Akasema sasa huyu White mlete wiki ijayo Jumatatu. Naonekana hapa hatuelewani kwa sababu asipolizia hawezi kufanyia, hawezi kupona.
Hatuwezi kutibika.
Mwende mkamweke sawa, mpange vizuri afu mlete. Imefika Jumatatu nikamwambia mama, mimi leo silali ya muda. Jumapili usiku.
Kwanza nataka nijue baada ya kugundua shangazi amekupeleka kule kia aina aina, mlipiga story gani mnavyorudi?
Nimenuna kwanza.
Hamna story na mtu.
Yaani nimenuna sitaki hata kuongea na mtu. Tulipofika pale nyumbani wamenipa dawa, wamesema sijui nichemshe, sijazingatia hata kimoja. Nilipofika nikamwambia mama, hizi dawa wamesema sijui nichemshe, sijui nifanyeje. Mama naye ambapo hapendi masuala kwa waganga, kuzichukua moja kwa moja chooni. Naenda kuzitupa. Shangazi sasa imefika Jumapili anipigia simu. Kesho hapo ndo nakuja, nawaza Mungu wangu, sijui nimjibuje. Nikamwambia mama, pokea simu, mwambie mimi kesho naenda kwa Kakobe mjini.
Wakati ambapo wewe unakimbilia sana kwenda kwa waganga, unaamini labda kwa waganga ndio kunaweza kukupa solution. Waida aka Tina alikuwa hataki kabisa habari za waganga. Of course, hata wewe fuata Waida aka Tina Bebe.
Nikamwambia mama, mimi leo ndani sifanyeje, silali.
Ulimwambia kwamba shangazi ipi Luka tena kaile?
Nikamwambia hivi shangazi, hivi kesho anataka kuja kunichukua kunipeleka kule alikuwa sema ndio hospitali kwake ambako yeye sijui anaenda sijui anafanya. Akasema kwa hilo mwanangu nenda tu. Si ingawaje sipendi ulale nje ya nyumba ukiwa na hii hali, lakini nenda.
Hiyo nakusupport.
Nikaondoka kweli, sikushinda kabisa huko. Amekuja kweli na pikipiki yake, hamna mtu. Mama ameshaenda kwenye shughuli zake, hamna mtu.
Nyumba nyeupe.
Akipiga simu sipokei.
Mlijua kumkataa.
Basi mpaka kesho hivi anapita hapo njiani, hakanyagi huko.
Hana habari na nyinyi.
Amechukia, ni hatari.
Nipitishe baada ya pale, umegoma kwenda kwa mganga, maisha yaliendelea na mama bado wanakusukuma sukuma hivi, ilikuwaje Tina?
Basi ikaendaenda, nimekaa pale nyumbani sasa, nikasema mama, lakini sasa inasaidia.
Ile kukuburuza buruza ilikuwa inasaidia?
Baadaye sasa ikawa hawaniburuzi, yani nasogea sasa mwenyewe.
Unajisogeza mwenyewe.
Nikamwambia mama, sasa naomba mnitengenezee kimeza hapo. Kushinda hivi nakosa hata shilingi hivi naona
2010 na ngapi?
Hapo ilikuwa 2000, ilikuwa 2018.
Tumesogea 16 hiyo. Saba. Ah, tumesogea eh?
2018, mwaka umeshaisha.
18 Umeshaisha.
2010 nikamwambia naomba mtengenezee hapo kijigenge. Akawa amenitumia hela, akasema itakusaidia hiyo.
Okay, kama kamtaji hivi.
Alikuwa amenitumia kama 15,000 hivi. Kweli mama akatafuta mali zetu wakanitengenezea pale, nikanunua baadhi ya tu vitu. Nikaanza haya mamiti ya alizeti ndio akatengeneza kama meza hivi.
Faida alizeti hizi hizi. Mama, Ah, kibanda. Okay.
Na watu wakawa wanashangaa, hey, jamani Tina saizi anauza hivyo.
Sasa Isele Ilula Iringa Tanzania, niko bado napiga steri na Taina aka Waida, na tumejua leo aliitwa Waida mara baada ya kuwa ameslim dini, alivyomfuata mkibaba akafata na dini jumla jumla. Taina, nipitishe kwenye maisha baada ya umeshakuwa unaweza sasa kutembea tembea kidogo kakibanda. Kwanza 15,000 ulitumiwa mtaji?
2018.
Mtaji ulitumiwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 15,000.
15,000. Taina, ilikuwa hela ndogo. Ni nini tulianza kufanya?
Niliweka nyanya, nikaweka unga karanga na vitunguu.
Nyanya, unga wa karanga, vitunguu.
Vitunguu.
15 ikawa imeisha.
Imeisha.
Lakini ulipatapata vingi, yani nyanya, kwa maana ya nyanya zilipatikana za kutosha, vitunguu.
Mama ikawa akipata hela naye anaongezea hivyo hivyo kamtaji.
By that time biashara ilikuwaje?
Biashara kiukweli
2018 hiyo haikuwa mbaya sana.
haikuwa mbaya sana kwa sababu watu walikuwa wanasema ah, jamani amekaa tu lakini anakuja wananiunga mkono.
Anapamba.
Na bado mpaka kesho tu wananiunga mkono.
Mara ya kwanza kibanda kilikuwa kule mbele pale nyumbani, wakahama ukahamia huku baada ya kuwa mimi niliogopa nikafikiri 15 ulikuwa mdogo, kwa hiyo uliweza kuseti vizuri mkawa unatosha.
Pale nyumbani.
Nipitishe biashara toka 2018 mpaka 2019, ilikuwaje biashara na hali ya Taina ilikuwa inaendeleaje?
Hali hivyo hivyo ilikuwa inaenda vizuri, ingoje nilikuwa nimepungua sana kwa sababu ya kukaa ndani.
Lakini sasa Taina anaenda hospitali au anafanyaje? Sijaelewa. Anakaa tu home.
Haendi hospitali, yani akitoka ni kanisani, nyumbani basi.
Taina kinamuuma nini?
Hakiumi kitu.
Ila tu hawezi kutembea. Biashara ilikuwa inaendaje Taina?
Biashara hivyo hivyo kwa sababu mtaji ulikuwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa naridhika na ninachokipata.
Of course ilikuwa sio mbaya sana eh.
Haikuwa mbaya sana kwa sababu ndio hivyo, mahitaji mengine nilikuwa sina, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kamtaji kanakuwa, huyu akikuona na kusupport hivi, jamani anajituma hivyo, ana 200 anakupatia, anazidi kuongezea kamtaji mpaka mwisho wa siku.
Nimekuelewa. Ama kule ukahamia huku Taina baby
Pale nyumbani nimeondoka kwa sababu changamoto tu, nimeona giza. Sometimes natamani niuze genge hata usiku kwa sababu unakuta wateja bado wanazidi kuja.
usiku.
Unakuta nafunga mapema, hamna umeme. Kwa hiyo nikaona kwa sababu tu ni jirani, alafu pana umeme, nikaona ngoja tu nije nihamie hapa.
Kwa hiyo moja kati ya sababu zilizosababisha uhame nyumbani na upange, tulikuwa tunatafuta umeme ili kusudi tufanye biashara hadi usiku.
Ndio. Ndio.
Nafikiri umeanza kunielewa. Kwao hakuna umeme, genge natamani liende hadi usiku, kuishia saa 12 tunakuwa tunafeli wiki.
Kitu.
Na kwa hiyo na banda nalo lina wiki, na banda nalo lina wiki. Niambie, mwaka jana tulianza na mtaji wa 15,000, tumepambana pambana, tumesogeaje na tuna nini saa hizi Taina?
Saizi kama mtaji upo upo kidogo.
Muongezeka?
Kwa sababu na mafuta na vitu vingine vingine vyote kama vya jikoni vinapatikana.
Okay, vyote. Taina, hamna kinachokuuma kwa sasa kweli?
Siumwi chochote. Kweli kabisa.
Yaani fresh kabisa.
Nipo mzima kama wewe.
Yaani mimi wasiwasi wangu kusimama, unasimama?
Siwezi.
Uwezi? Hata sielewi, nataka nijaribu kama kukusimamisha, yani sijui nifanyaje. Kwa hiyo kusimama hivi uwezi. Kwa hiyo hapa inabidi mtu unapokaa kwenye baskeli unashuka mwenyewe.
Siwezi. Nashuka, naweka stuli, napanda, mafuta nahamia hapa.
Kwa hiyo kwa mfano kama ukienda pale kwenye genge unafanyaje? Ushuki kwenye baskeli.
Sishuki.
Nataka nione zoezi la kutoka hapa na kuja hapa, ndio nataka nilione hiyo. Unapokaa kwenye baskeli unashuka mwenyewe.
Nashuka, naweka stuli, napanda, mafuta nahamia hapa.
Kwa hiyo kwa mfano kama ukienda pale kwenye genge unafanyaje? Ushuki kwenye baskeli.
Sishuki.
Nataka nione zoezi la kutoka hapa na kuja hapa, ndio nataka nilione hiyo. Onyeshe tu maisha yake ya kila siku, yani akiamka asubuhi anafanyaje, anatoka vipi kwenye kibaskeli chake, anapanda vipi kwenye kibaskeli chake, anaenda vipi gengeni, yani biashara ikoje, yani maisha ambayo Taina anaishi. Taina, hivi sasa hivi umefikisha miaka mingapi?
Miaka 25.
25. Kwa hiyo miaka 4 yote imekuwa ndio shughuli yetu hivi. Miaka 25 midogo kabisa, binti mdogo kabisa, lakini mimi nashindwa kusema, yani kwenye akili yangu mimi Sijui, unajua kwenye tena kufikiria inaruhusiwa eh? Waza. Mimi nawaza vitu hivi. Wewe utanisaidia. Nawaza vitu vingapi? Kilichokuponza umekaa kitandani pengine mapenzi la kwanza. Nawaza tena, kuwaza inaruhusiwa bwana. Jamani, kwani kuwaza hairuhusiwi? Kuwaza inaruhusiwa. Kilichokufanya ukae kitandani pengine mapenzi.
Naomba stuli ile.
Leta stuli dogo. Leta stuli. Pengine mapenzi la kwanza nawaza. Cha pili pengine ndoa. Nawaza tu. Pengine ndoa. Cha tatu pengine kuachwa ndio kulisababisha wewe ukajiona umekuwa hivyo. Okay. Kwenye mapenzi, ndoa na kuachwa, kipi kimesababisha umelemaa? Mimi nafikiria tu, tunapiga story. Kati ya hivyo kipi unahisi kimesababisha umekuwa hivyo? Mapenzi. Mimi nafikiria, mimi si mtu mzima tena. Yaani uliponisimulia story najiongeza. Mapenzi, ndoa, kuachwa. Kipi kimesababisha unahisi umepata ulemavu?
Kwa upande fulani naweza nikahisi ndoa.
Ndoa eh? Nipitishe hapo. Kwa nini unahisi ndoa? Hisia hizo ulizitoa wapi? Na kwa nini?
Kwa sababu nilipokuwa siishi na Juma nilikuwa tu mzima. Kwa sababu nilipoanza kuishi naye ndo matatizo yalipoanza. Kwa hiyo siwezi jua, yani sijajua labda huko nyuma labda kulikuwa kuna mtu labda alikuwa naye labda then akaamua kufanya hivyo kitu kibaya kwa kuwa labda naolewa naye, kwa hiyo sijajua, lakini huwa nafikiria.
Juma umewahi kumuuliza kwamba Juma, mbona mimi toka nimekuwa na wewe kimetokea hichi, labda mliongea nini?
Nikimuuliza yeye anasema yeye mwenyewe hajui.
Hajui chochote. Umejifunza nini kwenye familia yao yote? Wote waliokuwa unaishi nao, wote walikuwa na mapenzi na wewe au kuna mmoja alikuwa na kinyongo? Kwa sababu umeniambia uliishi nao karibu, wote umeenda Magomeni, umeenda Morogoro, kote umekaa nao. Walikuwa wako sawa na wewe?
Sijajua ndani ya mioyo yao, lakini wote walikuwa tu vizuri.
Kweli eh? Mimi nimefikiria hivyo vitu vitatu. Wewe ukitoa hivyo vitu vitatu unafikiria nini? Japo haturuhusiwi kufikiria hivyo. Unajua tunatakiwa tumwamini Mungu eh? Kwamba labda Mungu ndio ameamua wewe uwe hivyo. Lakini binadamu tumeumbwa kufikiria. Waida, wewe unajua.
Sawa, mimi binafsi kwa sababu hospitali nimeenda, najua lazima ni yani kwa vile ninavyowaza. Nahisi labda kama ni ushirikina unaweza kuwa labda umesababishwa, lakini ndio maana huwa nakazana sana kwenda kwenye maombi. Kama ni ushirikina najua ipo siku tu.
Lakini ushirikina unatoka kwa nani? Ndio kitu kinachoniuma mimi. Juma alikuwa anakupenda mpaka umeona ile story ilikuwa unasimulia? Jinsi Juma anavyokupenda. Yaani yuko tayari kumbamiza mtu. Asingeruhusu Juma upate shida hivi.
Ndio hivyo, hata mimi mwenyewe sijajua sasa. Hapo sijawahi kufikiria kwamba ni fulani anaweza kuwa amefanya hivi, lakini
uliwahi kumuuliza Juma kama aliwahi kuwa na mahusiano mengine?
Nimewahi kumuuliza pia, lakini akasema hata kama aliwahi kuwa naye mtu mwingine hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu walishaachana muda mrefu.
Unanishauri tumwachie Mungu?
Ndio.
Kweli? Mimi nilikuwa nataka kwenda kwa mganga. Kweli mimi nanunua kesi, yani ndigu la kesi.
Hamna.
Kweli mimi kama vipi niende kwa mganga mwenyewe tupambane. Tumwachie Mungu eh?
Tumwachie tu Mungu.
Tumwachie Mungu. Sasa kabla hujaenda pale unionyeshe jinsi ambavyo wewe unaunga, tunaomba mimi na wewe hapa. Sawa? Wewe si unasali unashinda kwenye maombi? Haya, tuombe kwa ajili ya Tina awe sawa, lakini maombi unayafanya wewe.
Haya.
Sawa baba? Nakusikiliza.
Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, kwa maana ni wewe pekee yako unayejua, ni wewe pekee yako unayeishi milele.
Sawa.
Tunakutumainia wewe pekee, Mungu wa mbinguni, wewe ndio unajua hali yangu nilionayo kwa sasa. Mungu wa mbinguni, sina tumaini jingine ila wewe tu pekee yako, mfalme wa amani. Najikabidhi mikononi mwako, naomba ukazidi kufanya operation katika afya yangu, ukazidi kuniimarisha na mimi siku moja nikaweza kufurahi kama wengine, nikaweza kutembea tena katika jina la Yesu. Nikiomba kupitia jina la Yesu Kristo, nikiomba kushukuru. Amen.
Amen. Nakwambia huyu ni binti ambaye alizaliwa mzima kabisa, lakini balaa lilianza mwaka 2014. Pole Tina, pole. Nataka uone jinsi anavyohangaika, jinsi ya kupanda baskeli. Sio kwamba sitaki kumpandisha, naweza, lakini nataka uone jinsi ambavyo amehangaika kwa miaka 4. Yaani haya ndio maisha yake, miaka 4, asubuhi, mchana, jioni. Na the very bad thing, hakuwahi kupata ajali huyu binti, isipokuwa tu mapenzi ya Mungu. Aliamka asubuhi akajikuta miguu yake haiko okay. Imeanza tu na ganzi, na of course hii ni miaka 4 sasa. Umeona zoezi la kupanda kwenye kibaskeli limekuwa zoezi gumu, lakini jepesi kwa sababu amezoea pia. Haupo msikilizaji, malaika wako niko naye Isele Ilula, Iringa, Tanzania. Yanayotokea yote ni mipango ya Mungu. Umemsikia, lakini Tina pia aka Waida anakuambia yeye ana mpango wa kwenda kuloga wala kwenda kwa Mungu, kwa sababu kinachotokea ni mpango wa Mungu na amelipokea kwa mikono. Ngoja nikuoneshe sasa kwenye genge lake huwa anafanyaje. Uone jinsi ambavyo anafanya biashara, uone jinsi ambavyo anahudumia. Ina maana anasimama hapa. Mimi kama mteja nazunguka sasa huku. Mimi kama mteja nazunguka huku sasa nimuone nani kidogo. Nataka yaani tufanye biashara kabisa. Kuna fiwolo hapa. Haki ya Mungu. Fiwolo vipo.
Habari yako?
Nzuri.
Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Edo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Christina.
Tina. Huu mkaa huu. Sasa Tina, huu mkaa kwa nini unaupanga hapa? Kwa nini usingeweka huku chini?
Hamna, simeweka kiroba.
Ah, kwa hiyo haina neno. Mkaa shilingi ngapi Tina?
Unapima humo 500.
Kwa hiyo ukipima ukijaa humu jelo. Hichi unachokiona hapo mbele yako kikijaa. Sasa sijui watanipa lule enga lwa kukalava haki ya Mungu.
Utapewa.
Lege ndiitange nene. Bwana, unaona hii hapo hapo natuleteaga uhuni. Ukiweka hizi kimeshajaa hichi. Huu uhuni huu.
Hicho kinakaa juu.
Inakaa juu. Ah, chini kidogo hapo juu. Huu ni mkaa ambao Taina anafanya kazi ya kuuza hapa pamoja na ulemavu wake, umeona? Huu ni mkaa ambao hichi kidude kimoja tutauza shilingi 500. Hichi kidude kimoja shilingi 500. Tina, mkaa unaupataje?
Napiga simu.
Ah, wanakuletea.
Hapo wengine pia wananifahamu kama wanao wanakuja wananiuliza unahitaji mkaa, wananiletea.
Ah, okay. Na I mean
Tunanunua kwa 17, 18.
17, 18. Mwisho wa siku gunia linatoa shilingi ngapi? Kama biashara ikiwa poa
Likitoa vizuri 23, 25.
23. Sio mbaya. Kama 7,000 8,000 hivi. Sio mbaya sana. Kwa hiyo hichi hapa shilingi 500 hichi. Eh bana, kama ambavyo umeona nimekuambia Tyler hajaja kwa ajili ya kubweteka, anauza mzigo huu hapa shilingi 500 na maisha yanakwenda pia. Anaupataje? Anawapigia simu wauzaji, wanamletea. Hizi ni ndizi Tyler. Ndizi 7 shilingi 1000. Mkungu unakuwa na ndizi ngapi?
Ah, sijapiga mahesabu.
Hujajua, lakini haikati.
Haikati.
Inalipa fresh kabisa. Asante Taina. Ndizi shilingi ngapi hizi?
100 100.
100 100. Hizi ndizi 100 hizi. Moja shilingi 100. Sokoni wewe unanunua shilingi ngapi?
Mimi nanunua 50 50.
50 50, 100 100. Jamani vipi tule ndizi au?
Ndio.
Tule ndizi? Alafu mbona hata hatujasalimiana nyewe la kamwene? Mnogaa yu nyenye. Kwani mna ubaya? Kwani mna ubaya? Haya, kama mna ubaya mko ngapi? Yeye Tina anaelewa. Haya mama, shika hapa njoo. Kazi yake ni kugawa ndizi. Tina yeye anaelewa ziko ngapi. Kwani Tina wewe hujui ziko ngapi? Si unajua? Hesabia ziko ngapi?
15.
15. Ah, jamani tusimdhulumu huyu. Kwa hiyo hapa 9.
15.
Hizi 15. Aha, kwa hiyo 9 na jumla 15. Haya, upande mwingine. Tina hesabia wasituibie. Haya, upande mwingine. Haya, hapa gawa. Hesabia ngapi hizo? Changamka basi. Na kuiba hela ulemwa? Wapi? Haya, gawana hapo. Ngapi hizo? 3. 23. 23. Wapi pengine? 26. Haya, wagawie wengine sasa mwenyewe. 26, 29, 29, 31. Sawa, 31. Hii 30, 35, 35. Haya hapa. 39. Haya 39. Haya hapa. Kuia kuia. 39. 42. Wapi pengine? Za mwisho. Kwani mimi sili wewe?
50.
Yeah, ah, yeye acha atuuzie bwana. Fanya. Njegere yote ngapi?
Hicho 800.
800. Hii unanunua gunia?
Ah, ninunua kwenye plastiki.
Plastiki. Unatoa ngapi hizi?
Sijapima lakini
Sio mbaya lakini, sio mbaya. Nilikuwa najaribu kuonesha jinsi ambavyo Tina anafanya akiamka asubuhi, jinsi gani anakuja kwenye banda lake, na umeona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakisupport. Ndizi 42 eh? 44 shilingi ngapi?
44, 4,400.
Maana sija kuonekana nilikopa. Hai ndio unakopa hadi kwa mgongo. Mnaonaje? Mimi kuonesha sijakopa chenji sidai. Mnaonaje? Piga makofi kwa Tina, piga makofi kwa Tina, piga makofi kwa Tina, piga makofi kwa Tina. Mama ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpokea mtoto wake alipotoka Dar es Salaam, na alipofika hapa alikuwa kama hajiwezi hivi, lakini mama alimpokea. Unakumbuka siku aliyokuwa anarudi atige imigulu givava? Unaikumbuka hiyo siku?
Na siku sikumbuki, lakini
Nataka unisimulie alikuja akulonje kiki. Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Hosana Chengula.
Watoto, nisaidieni mwache kelele nirekodi vizuri eh. Unaitwa Hosana Chengula.
Ndio.
Mama.
Ukweli ilitokea tu siku nikakuta mtoto anarudi na bajaji kushuka, nikakuta anasema mama nishikiliage, siwezi kutembea. Nikasema huwezi kutembea? Akasema magulu genda kulongeliki kipindi kila ndikukubila gisimu nikilaga magulu givava pede Ndawede ndile mukugema. Nige pole mwanangu. Basi sengumwibatisa iwokosa kwika mubajaji, sengumwingiza mnyumba. Ikasile kama siku sindasilinga hela. Isiku ingila mka ate mama pede penenge meipa. Pede basi.
Nakula mka ndile mwa.
Siwezi kuamka hivi mimi ndio hivi. Nikasema mwanangu masiala hayo usiongee hivyo. Akasema ninachokuambia naomba uamini ndio hivyo. Basi nikamwambia jaribu kujishikilia kwenye stuli labda hawezi. Jaribu kufanya nini hawezi. Nikasema alafu kitu kingine nilichokuja kustahajabu, nikasema mwenye mkwe yuko wapi?
Hivi Tanga wewe ulienda, wafikite kwa harusi?
Nilifika mpaka kwenye harusi, tulikuwa na babu yake na mwenye Tina.
Kula walitupokea vizuri kabisa.
Walinipokea vizuri, tulisherehekea sherehe ya mtoto vizuri. Sasa nilistaajabu nilivyoona mwanangu anarudi peke yake akiwa amelemaa miguu hawezi.
Ukauliza bwana Juma mwenyewe alikuia?
Nikamuuliza mmeo yuko wapi? Akasema aliniacha Morogoro kwao Tanga. Nikabaki nimetulia, mawasiliano hamna. Nianza kuhangaika na aliye mzima, nikasema basi ngoja nishughulike na aliye mgonjwa. Na uwezo wa mimi kusema ndaweza kuhangaika kwenye mahospitali makubwa, uwezo nikawa sina. Nikasema sasa nafanyaje? Nikawa tu nahangaika kwenye makanisa kumpeleka kwenye maombezi mpaka hapo alipofikia. Watu wa Mungu walimsaidia, alijitokeza nesi moja mjini, kuna walemavu, kuna kituo cha walemavu, ndio akaenda, ndio alikoenda kupata msaada huo wa kibaskeli hicho.
Neema Craft, eh?
Neema Craft.
Neema Craft. Mlifikaje kule?
Kuna nesi moja yuko hapo.
Kuna nesi moja yuko hapo jirani. Ndio aliyomfanyia mpango ule, ndio akawapigia simu wale kule, wakaja mpaka hapa nyumbani, wakamchukua kwa gari lao, tukaenda mpaka mjini.
Mpaka mjini. Wakawapa kibaskeli. Lakini kabla ya kibaskeli alikuwa anaishi maisha ya shida sana.
Ameishi kwanza kabisa alikuwa hawezi hata kusota. Kwa hiyo tukawa anakaa kwenye mkeka afu tunamvuta tunamburuza ndio tumtoe nje angalau aote jua. Aliishi maisha magumu kwa shida. Mimi mwenyewe kazi zangu ni za polini. Kwa hiyo nikawa ninasema mwanangu, kwa maaga hapa hapa mimi nakuacha naendaga. Anajaribu hata kulia, nikamwambia lia tu. Sasa mimi nitafanya. Mbona hata njaa itakuua.
Mama Tina sana sana anategemea nini maisha yaende?
Mimi na kuuza ndio kazi zangu kuu. Na kulima nalima kidogo tu, ugali wa kutosha tu watoto.
Unaokota kuni msituni unaleta mjini. Inzagala fungu inaweza kuwa shilingi ngapi?
Ili fungu ndaigusa 1000.
1000. Sibita lakini sio mbaya.
Kidogo. Sasa
yani nawaza
kwa huko nyuma wateja walikuwa wanachangamkia sana, ila kwa sasa spidi imepungua.
Unafikiri ni kwa nini? Hali tu imebadilika.
Naona ni hali tu kubadilika.
Bila kuni Tina hawezi kula wala maisha hayawezi kwenda wala familia yetu haiwezi kwenda.
Niliendelea kuishi hivyo kwa kutegemea hizo kuni. Baada ya hapo nikasema hizi kuni hazitanitoshelesha kwa sababu niko kwenye nyumba ya kupanga. Nilipe chumba cha kupanga, nitunze watoto na wapo wadogo zake. Haitoshelezi. Nafanyaje? Nikapiga mahesabu nikasema hapa nataka nifanye mpango nimfungulie genge, ndio hili genge analoliendesha. Mambo gamboga mboga kiki. Jitangaza naye mbona mpite mfibarua umondi sale sale kashinga wapi?
Sio mbaya.
Ha, tukwende kuikala.
Neke kama kinu isa kabisa hizi kwa ajili ya Tina kama kiki be. Unafikiri kitaweza kusababisha labda kwa sababu hatujui Tina atatembea lini, lakini tunaomba Mungu Tina siku moja atembee. Isala isi kama uisaka kiki.
Hapo alipo saa hizi angepata kibaskeli kile cha kujisukuma mwenyewe
cha miguu mitatu kile ingesaidia ile.
Kusudi popote anapotaka aweze kufika.
Ule ndo msaada mkubwa tunaohitaji. Mimi nimefikiria tu, lakini sitaki kukutia machungu. Mapenzi, kuachwa, mapenzi, kuolewa, kuachwa. Sasa Tina, kati ya hivyo vitatu.
Siwezi
hivi Tina aliachwa, aliacha mtu. Tina aliacha mtu eh? Yeye ndo alidai talaka. Umeona sasa?
Kwamba walipoona mwenzao amelemewa, yani amelema.
Ndiyo.
Ndipo walipomtelekeza na walipomtelekeza, ina maana kwamba ukawa mawasiliano hayaendi vizuri, ndio yeye akaomba talaka.
Nirudi baada ya kuona haeleweki. Hivi walitupaga mali wale wanapochukua tena?
Walitoa kama ni posa tu, Waislamu hawa
Hawatoagi hela hiyo. Kwa hiyo watudai chochote? Hawatudai chochote.
Nataka nimtie moyo kama anavyoona walemavu wenzie wanaishi na huwa wana chama chao cha walemavu, kuna sehemu wanakusanyikaga kiserikali.
Hilo tu. Ndio.
Kama anavyoona wenzie wanavyoishi, avumilie. Mungu yeye hajawahi shindwa. Ni kwamba Mungu ipo siku, kama Mungu mapenzi yake na atakuja kumjalia atembee, atakuja kutembea tu.
Naamini hilo.
Ninaamini hilo. Namtia moyo ya kwamba asife moyo kwamba kwa nini nilikuwa natembea alafu nimefika leo nimefikia hatua kama hii hapa. Kwamba asivunjike moyo katika hilo, aishi kama wanavyoishi walio wazima, tena awe na amani kabisa moyoni mwake, wala asife moyo akimtegemea Mungu.
Na Tina aka Waida, of course, mama mmoja ambaye yamemkuta, yani yamemkuta mpaka alimwambia Tina, mimi naenda shambani, naenda kutafuta maisha, kaa hapo. Kama uienda uinda ulindauli unia bao, lakini enti ibita ndipiluka kangi maisha yaende, kwa sababu tukisema ngukulala ipa tulia kiki eti tukisema tunaangaliana asubuhi mpaka jioni tulia kiki. Mama alikuwa na uamuzi wa kibusara, lakini huwezi amini umemsaidia Tina kwa sababu saizi Tina kama unavyomuona yuko kwenye genge na mambo yanakwenda. Nataka tufanye kitu cha mwisho kabisa. Nimemsikiliza Tina, ana imani kuna siku moja atatembea. Nimemsikiliza mama, ana imani siku moja Tina atatembea. Mimi na nyinyi nataka tuombe, tumuombee Tina, siku moja kitabadilika. Jamani.
Lele, ninamuinua Tina, ninamweka mikononi mwako, ninamwachilia mikononi mwako kwa sababu Mungu ulimuumba kwa sura na mfano wako. Ninamuweka mikononi mwako. E Mungu, nyosha mkono wako wa uzima, nyosha mkono wako wa uponyo, nyosha mkono wako wa uponyaji, nikiharibu kazi zote za mwovu adui, nikiziteketeza kwa moto, nikizilipua kabisa roho zote zinazofanya ulemavu, roho zote za mapepo ya kuzimu, ninayateketeza kwa moto, ninateketeza kabisa, ninaangamiza kabisa roho zote zinazotoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, ninaziangamiza kabisa, ninateketeza, ninalipua moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka uzima, ninatamka afya juu ya Tina, ninatamka uzima, ninatamka uponyo juu ya miguu yake, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia mikononi mwako neema na uzima. Mungu akutetee, Mungu akufanye kuwa mzima tena, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Amen. Hey, mwenzetu najisikia.
Wapi? Nimesikia kilio chako.
Asante.
Bwana, huyu ndio mbunge Mwamoto, alisikia kilio chako, amekuja kukusalimia, amekuja kujua hali yako pia, mawili matatu mkaongea simu. Mheshimiwa, huyu ndio yule binti yetu ambaye kama ambavyo ulimsikia redioni ana mwaka kama wanne. Mwaka wa nne sasa yuko kitandani kwa shida ambazo alizipata ambazo hazielezeki kiukweli, kwamba unaweza ukakaa ukapata muda ukasema uzielezee ni ngumu kidogo, lakini binadamu huwa tunachukua matatizo, tumeumbiwa binadamu na Mungu ndio alituumbia haya. Hatuangalii sana upande wa pili kwa nini aliumwa, tunachoangalia na mwaka wa nne kitandani, na alianza tu from nowhere, yani kugaya ajali, kugaya utamu, kugaya chochote, ghafla akawa yuko kitandani na huu mwaka wa nne. Nikapata habari zake, nikasema nije nimcheki. Kilichonifurahisha kikubwa ni jinsi ambavyo anapambana, yani pamoja na ulemavu wake, lakini kama unavyoona ana kagenge na yeye anauza nyanya mkai. Kwa hiyo sio mlemavu yule anayeombaomba.
Okay.
Hii ndio sababu nikasema mheshimiwa, ukipata nafasi twende tukamcheki. Na kikubwa sana sana alikuwa analia ilikuwa ni kibaskeli ambacho Negile Nyongi sehemu vina, nakushukuru sana kwa sababu pengine bila wewe nisingerudi tena huku.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa kibaskeli hichi nafikiri tutakuwa tumemsaidia kwa asilimia kubwa sana. Labda yeye mwenyewe tumsikie mdodo kidogo tena. Karibu mheshimiwa, huyu hapa, chochote baskeli ndio imekuja, ulioyapitia labda na yeye msimulie kidogo.
Kwa niliyopitia kuhusu
Yani ya jinsi ambavyo ulikuwa una hamu na baskeli, leo imekuja, tutaitumiaje? Lulo hela.
Mimi nashukuru Mungu ambariki. Naamini nitaweza kufanya kazi zangu ambazo nilikuwa siwezi kufanya kama kufuatilia mizigo. Najua amenisaidia sana. Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante.
Ndio.
Basi mheshimiwa, ndio hilo tu, alikuwa hana lingine kwenye hicho kibaskeli. Nikasema uje umuone, na bahati nzuri na watu kidogo hapa, kama utasema chochote Ipulika.
Labda mimi niseme tu kwamba nilipopata taarifa kwa kupitia redio, kupitia wewe, niliguswa.
Ndio.
Kwanza kabisa ilikuwa kama wiki mbili tulizopita, baadhi ya walemavu wawili ambao walikuwa wameniomba baskeli, mmoja wa Ibumu, mmoja wa Mkalanga, niliwakabidhi hapa alipokuja Mheshimiwa Pinda. Kwa hiyo niliposikia swala lako lile na jinsi ambavyo dada alipata matatizo, nikaguswa. Nikasema sisi wote binadamu na sisi wote ni walemavu watarajiwa.
Ndio.
Kwa sababu mtu anakuwa amezaliwa mzima tu, alafu tatizo linakuja linamkuta. Na kuwa mlemavu si dhambi, ni mapenzi ya Mungu. Sasa nikasema basi nijipige pige nitafute baskeli. Baskeli hizi zinatengenezwa Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niagize ili dada yangu Taina aweze kuipata.
China. Ndio.
Na nitoe wito tu kwamba hata wengine ambao wapo wasijifiche, kwa sababu niseme tu wazi kama nilivyosema, kuwa mlemavu si dhambi. Usimfiche mtoto mlemavu, usimfiche mtu mwenye ulemavu, kwa sababu ana haki yake na ana kitu ambacho anaweza kukifanya ambacho wewe ambaye una miguu yote unaweza usiweze kukifanya.
Nakuelewa.
Alafu wewe unaweza kuwa una ulemavu unaoonekana. Kuna sisi ambao tunajiona wazima tunakuwa na ulemavu mbaya zaidi kuliko ule ambao unaonekana. Kwa hiyo naye ni shida. Kwa hiyo ni vizuri kutenda haki kwa watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na yote nimeangazana huyu bwana ni mtumishi wa Mungu.
Aha.
Ni mtumishi kabisa wa Mungu. Na yeye nilivyomwambia nakuja kuja kwa akaguswa. Akasema vizuri angependa aje akuombee.
Nafikiri ni wazo zuri.
Kwa hiyo nikuache usogee hapa tufanyie maombi.
Niko Isele, Ilula, Iringa, Tanzania. Hili ni jimbo la Kilolo. Jimbo la Kilolo liko na mbunge ambaye anaitwa Mwamoto. Leo amekuja kukabidhi kibaskeli hapa, lakini amekuja na rafiki yake ambaye ni mtumishi wa Mungu. Anamuombea Taina leo. Tusikilize maombi kidogo.
Vunja kila nguvu za giza, vunja kila nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka ambayo imekamata miguu yake, roho ya nyoka ambayo imekamata miguu yake, katika jina la Yesu, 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 ninaamuru roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, payeka ndani yake, payeka ndani yake, payeka ndani yake, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa damu yako thamani. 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 Sifa na heshima za kwako. Sifa na heshima za kwako. Itie nguvu miguu yake, itie nguvu miguu yake, itie nguvu miguu yake katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sijui kwa nini nilikuwa naona
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.